Taarifa ya utekelezaji. Kazi ya mradi huu zilianza rasmi 19 na kufikia mwishoni mwa mwezi Januari, mwisho wa mwezi uliopita, muda wa mradi uliomalizika ulikuwa ni miezi 12 na mkandarasi alikuwa amekamilisha kazi kwa wastani wa asilimia 44.13. Hatua za utekelezaji zilizofikiwa. Jengo la malori. Mkandarasi amekamilisha frame, plaster na sasa anaendelea kufitisha miundombinu ya huduma mbalimbali katika jengo kama mifumo ya umeme na tehama, mifumo ya kuzima moto, kazi za mabomba, maji taka na maji safi, na pia anaendelea na kazi za umaliziaji kuta, yani skimming kwa ajili ya maandalizi ya rangi. Ghala, yani warehouse. Mkandarasi amekamilisha kazi za frame na sasa anakamilisha kazi zilizobakia za plaster na miundombinu mabomba na umeme. Jengo la mifugo, yani livestock building. Mkandarasi amekamilisha frame, plaster na sasa anaendelea na kazi za skimming kwenye kuta za nje na njani kwa ajili ya maandalizi ya kupaka rangi. Kwenye jengo la abiria lile chini kule, mkandarasi amekamilisha frame na plaster na sasa anaendelea kufitisha miundombinu mbalimbali ya huduma katika jengo, mfano umeme, tehama, mabomba ya kuzimia moto, maji safi, maji taka, na pia anamalizia kazi za skimming kwa ajili ya maandalizi ya kupaka rangi. Geti namba 1 hili la mwanzo hapa, mkandarasi ameshakamilisha frame, kuta na plaster. Geti namba 2 mkandarasi ameshakamilisha frame, kuta, plaster na sasa endelea na skimming katika kuta ndani. Mizani. Kazi za ujenzi wa mizani bado hazijaanza. Steel shed namba 1, ujenzi wa steel shed namba 1 bado haujaanza. Steel shed namba 2, mkandarasi amekamilisha ujenzi wa vitako vya misingi na beams za misingi. Tenki kuu la kuhifadhi maji. Mkandarasi tayari amekamilisha ujenzi wa misingi, kuta na paa la tenki na kwa sasa anaendelea maandalizi ya kuweka tabaka la kuzuia maji kupenya katika kuta za tanki. Kazi za nje kwa maana ya barabara, na mkandarasi amekamilisha kazi za uandaaji wa tuta ya barabara na kwa sasa yuko katika maandalizi ya tabaka la mwisho la kuweka lami. Ujenzi wa jengo la upasuaji, yani operation theater, na jengo la kufulia laundry katika zahanati ya kata ya Njisi. Kama sehemu ya mkakati ya serikali kuongeza huduma za afya kwa wananchi wanaoishi jirani na eneo la mradi, iliamuliwa ofisi za maabara za wahandisi zijengwe ndani ya zahanati jirani ya Njisi ili baada ya mradi kumalizika majengo haya yatumike kama majengo ya upasuaji na jengo la kufulia, yani laundry. Ujenzi wa majengo haya mawili tayari umekamilika na kwa sasa yanatumika kwa muda kama ofisi za wahandisi, na mara tu mradi utakapokamilika yatakabidhiwa rasmi kwa halmashauri ya wilaya ya Kyela ili yatumike kama ilivyokusudiwa. Taarifa ya fedha. Mpaka kufikia mwishoni wa mwezi Januari 2021, mkandarasi alikuwa ameshalipwa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 7.54. Changamoto za mradi. Mheshimiwa, mradi unakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ya mkandarasi kutokabidhiwa eneo lote la ujenzi kwa sababu ya uwepo wa jengo la TRA ambalo bado linatoa huduma mpakani. Na washukuru kwa kunisikiliza, asanteni sana.